A very good morning, a very good morning mtazamaji wa Mizpah TV na karibu kwenye kipindi ukipendacho cha Nuru ya Asubuhi. Ikiwa ni siku ya Jumatatu, tuko kwenye makala ya uchambuzi wa magazeti ukipenda sana the current affairs. Nikitumai ya kwamba mtazamaji uko salama mahali popote ulipo. Natumai ya kwamba umeamuka na mradi tu unapumua, haijalishi uko wapi. Kwa sababu tunapotangaza hivi, kuna watu ambao wako jela, kuna watu ambao wako kwa police station, kuna wale watu ambao hata wamepata accidents, kuna wale watu wako mahospitalini. Vile vile kuna wale watu wako tu sehemu wako sawa. Hawa wote ni watoto wa Mungu, na mradi tu unapumua, tuna sababu za kumshukuru Mungu. Kwa wale ambao wako kwenye hatari yoyote, letu tu ni kuwaombea dua ya kwamba Mwenyezi Mungu atawajalia. Wale wako mahospitalini hasa wagonjwa na vile vile madaktari, tunawatakia afueni wale ambao ni wagonjwa, na madaktari tunawatakia Mungu awape neema ya kuzidi kuzingatia hao, ama wauguzi wazidi kuhudumia hao wananchi. Karibu sana mtazamaji, yangu majina mimi naitwa Joseph Karanja na tunakutangazia kwenye anga za Nakuru, jimbo la Nakuru, katika eneo bunge la Bahati, wodi ndogo ya Bahati. Kawaida kwenye studio ninaposukuma gurudumu hili niko na mwenzangu Mr. Kimotho. Good morning.
Good morning.
Uko sawa?
Niko salama kabisa, nashukuru.
Good. Jana ama weekend yako imekuwa mzuri?
Weekend imekuwa mzuri ya baraka, tunashukuru Mungu.
Yes, yes. Na kabla, okay, labda hiyo nitaisema baadaye kabla tuingie kwenye uchambuzi. Kuna mama ambaye nitafanya matangazo yake, ni jirani wa Mizpah. Najua aliaga dunia kidogo about it, lakini ni baadaye. Kwa sasa tunamwambia Mwenyezi Mungu atujalie haya mambo matatu. Atupe kichwa kenye ubongo wa hekima, mdomo wenye maneno ya ufasaha na hata kifua chenye moyo wa ujasiri. Atujalie uweledi, ukwasi na hata umahiri wa lugha. Na kwako wewe mtazamaji, tutakuombea Mungu akusaidie kusafiri safari ya kujitaka na hata kujitafuta, na ili ujue asili yako, ugundue ya kwamba wewe ni wewe halisi, bali sio ganda la mua wa jana. Mwenyezi Mungu akushibishe na imani, akupe utajiri wa subira na hata akuondolee kiburi cha dunia. Tuandamane na wewe hadi tamati na ili uweze kumakinika. Verse of the day. And today's verse, and before the verse, this week's focus, seeking God. Seeking God, kumtafuta Mungu. Hiyo ndio focus ya this week. Na leo ikiwa siku ya Jumatatu, tutasoma Second Chronicles 7:14. Second Chronicles 7:14. The Bible says, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and I will forgive their sins and will heal the land. Wow. Hapa kuna mwito. Hapa nikiangalia vizuri kuna mwito. Biblia katika kitabu cha Second Chronicles 7 and 14, kuna mwito ambao tunapaswa kuzingatia sana. Ukiangalia vizuri kwenye Biblia kuna vitu kadhaa ambayo imeweza ama zimeweza kuzingatiwa pale. Na kitu jambo la kwanza kwenye kitabu cha Chronicle inasema ya kwamba if my people who are called by my name, yani sio watu wote, haambii dunia mzima, anaambia wale watu wenye wanajiitanisha na jina la Mungu, wale watu ambao wanaitanishwa na jina lake Mungu. Kumbuka hapa duniani kuna watu hawamtambui Mungu, hao hawaambii. Anaambia wale watu ambao wanaitanishwa na Mungu, wale watu wanasema praise the Lord, wale watu huenda kanisa, wale watu huenda msikiti, wale watu wanaitanishwa na Mungu. Hao ndio anaambia if my people who are called by my name. It doesn't matter you are called by his name, you believe in God. Hao ndio watu wanaongelesha. Will humble themselves and pray and seek my face. Hey, hey. Yani wale watu watanyenyekea, watakosekana ili Mungu aonekane.
Hao watu ndio Mungu anaambia. Yaani wale watakosekana ili Mungu aonekane. Wale watu watawacha kuangalia mali yao. Wale watu wenye watajua hawawezi bila Mungu. That is it. Si wale watu wale wenye wanafikiria pesa zao ndio kila kitu. Wanafikiria nafasi zao ndio kila kitu. Tunaambiwa wale ambao wale wakinyenyekea, yani tukinyenyekea mbele za Mungu na tutafute na tuombe na tutafute uso wa Bwana. Yani hatuombi tu kila wakati Mungu tupee hii, Mungu tufanyie. Tunatafuta uso wa Bwana. Unaamka kufanya maombi wiki mzima, hauombei ati upate chakula, unaomba tu Mungu nataka kujuana na wewe. Unasoma Biblia, unasikiliza neno, unatafakari neno ili mkue maurafiki na Mungu. Hiyo ndio Mungu anatuomba. Na hiyo ndio inatuambia you humble yourself, you pray and you seek my face. Huyo ni Mungu anasema mutafute uso wangu and turn from their wicked ways, na muachane na dhambi. Hao ndio watu Mungu anaongelesha. Then I will hear from heaven, akiwa mbinguni atasikia, and I will forgive their sin and I will heal the land. Yani atawasamehea makosa yenyu na ata heal the land. Yani land ni mahali penye mnapata mazao. Mungu ata heal the big deal, ama the big idea hapa ni Mungu atawasamehea dhambi na ata heal land yenyu, itakuwa maridadi, mtaweza kupata mavuno. Land yako inaweza kuwa ni hiyo yenye unapanda vitu, land yako inaweza kuwa ni biashara yako, land yako inaweza kuwa ni kazi ile unafanya. Hiyo Mungu ataibariki na itakuwa inapata mazao maradufu. That is the verse of the day. We give God all the glory and honors, kwa sababu huyo ndio Mungu wetu. Ladies and gentlemen, kabla tujaingia kwenye magazeti ama kabla tujaanza kuchambua magazeti, mnikubali kwa heshima Kibona Kimotho nitangaze kifo cha Birecho. Birecho ama tulikuwa tunamuita Mama Deno. Mama Deno ni mama ambaye alikuwa ni mwalimu katika shirika moja, wanajiita shirika la kanisa moja inaitwa hiyo kanisa ile ya Pastor Kirogo, AIC.
AC.
Asanti. Birecho ambaye alikuwa anashiriki kanisa la AIC aliweza kuiaga dunia, na Birecho aliaga dunia last week na atazikwa kesho. Mwili wake utatolewa pale Eldoret na utaweza kuletwa hadi mahali panaitwa Davis Academy. Hapo ndipo ibada itatendeka Davis Academy, na baada ya ibada watu wataenda kwake nyumbani ambapo watampumzisha. Otherwise jamaa na marafiki bado wanakutana hapa kwake nyumbani pale, ni Kwambure, maili 9 Kwambure. Na mazishi itakuwa on Tuesday ambayo itatendeka pale Davis Academy. Davis Academy kwa wale hawajui, ninatangazia wale wenye wataenda hiyo mazishi na wako mbali, itakuwa ni pale maili 10, kisha baada ya maili 10 utateremka kidogo tu ni wetu Solai. Kwa hiyo mteremko tu hapo hapo mwisho, kwa hiyo mteremko mwisho hapo ndipo Davis Academy iko. Hapo ndipo watu watakutana na kisha baadaye watampumzisha kwake nyumbani, ambapo sio mbali sana na sehemu hiyo ambayo itafanywa ibada. Tunasema pole sana. Huyu alikuwa ni mama mwenye alikuwa mwalimu, alikuwa mama mpenda watu, alikuwa ni mama mwenye hata sifa zake hata kabla hajazikwa kuna sifa mingi zake ambazo hata mimi mwenyewe sikuzijua. Personally alikuwa rafiki yangu. She believed so much in me, na alikuwa akiniinvolve sana kwa mambo mengi ambayo anafanya. Ni mama aliyekuwa na mengi sana amenuia kuyafanya, lakini kifo ama maisha ni mshumaa usokesha, yalikatiza maisha yake. Na sisi tunasema tu asante kwa Mungu, yote yanatendeka kwa sababu ya neema zake. Thank you very much. Tuingie sasa kwenye magazeti.
Yeah.
Na mimi leo najua tuko na gazeti la The Daily Nation, lakini niko na la Standard. Niko na la Standard kidogo. Kimotho, utanikubali nisome headline ya Standard kabla tujaingia kwa The Daily Nation.
Yes.
Na The Standard inanikumbusha kitabu cha Chinua Achebe, Things Fall Apart. Now, mimi ni gazeti limeandikwa Kenyans are tired.
Tired of being remembered only when elections loom. Tired of watching hundreds of millions poured into one constituency while others are neglected. Kenyans are tired of leaders who treat public resources as campaign tools. Ol Kalou may have marked the turning point. The Trans Nzoia Cabinet Secretary Wycliffe Oparanya, Senator Allan Chesang were booed and chased away as resident rejected tokens, handouts, and demanded fairness. The message was unmistakable. Keep the goons, the goodies, I mean. We want dignity, equity, and leaders who serve us every day. Na alafu kuna picha ya Mheshimiwa William Ruto akiwa amejishika hivi. Naona picha ya Wetangula, naona picha ya Farouk Kibet, naona picha ya huyu wa huko kitu, huko nini, huko mbele
Yeah, that is a CS wa public service Maruku.
wa public service Maruku. Alafu naona picha ya nguo, mavazi yakichomwa. Hii ndiyo ground. Unajua hatujakutana tangu tupige uchaguzi. Sijui kama wewe ulienda Ol Kalou kupiga uchaguzi. Mimi sikuenda huko. Nilionea 18 nikagojea waandishi wa habari wengine wanipatie habari. And we saw what happened. And if the gazeti pia ukiangalia, it is saying something. Gazeti linajaribu kutuambia mambo vile yalivyo, Kimotho. Inasema ya kwamba Ol Kalou ili set standards. Ol Kalou ilionyesha your money cannot buy us. Na sasa watu umesikia hapo kule Western Nyanza watu walifukuzwa. Watu wa Kenya wameanza kuangalia. Hiyo ndio gazeti inatuambia Wakenya sasa wameacha kuona. If you imagine the amount of money which was spent in Ol Kalou, that is one constituency, because of election. Not because the development ati wameamua sasa wacha wavamie hiyo area na development alafu waende ingine. It is because they wanted something. Now Kenyans wameanza kuona hivyo. We want dignity. Kenyans wanataka dignity, wanataka kuserviwa every day, not season. Kuserve mwananchi sio seasonal. Public resources zinatumika. We tuliona mattresses za government of Kenya zenye zinapaswa kukua zinapelekwa mahospitali, tuliziona zikipewa raia. Hizo vitu ndizo sasa zinatumika wakati transformers, sijui mabarabara sasa zinaanza kuwekwa hiyo time, and we know them. Tunajua zile barabara mumeprepare, mumetengeneza, they are there people wametengeneza mabarabara, sasa wanagojea, wamezitinga vizuri, wameweka caravan, wanagoja campaign waweke lami. We know them.
Yes.
We know them. Lakini damu ya ama roho ya Ol Kalou iko kwa kila mtu, fanyeni hivyo
Unajua mambo yanaenda yakibadilika na wanasiasa wanafaa wajue ya kwamba sasa watu wako more informed na wananchi wanapata more information each and every time, na pia wanaenda wakierevuka kila wakati.
kabisa. Yes. Yes.
Ukiangalia yale matukio ambayo yalifanyika pale, that is yaliweza kufanya that is so many other people waweze kujua ya kwamba kumbe government inaweza fanya mambo ikitaka, kwa sababu sasa kama hapo tuliona kulikuwa na mambo mengi ambayo yalipelekwa, so many other government operations ziliharakishwa sana, so many other things zikakuja ili so that the goodies can come there just for the purpose that is of the by election ambayo ilikuwa pale, but the voice of the people mattered. And now sasa hiyo sasa ndio ile inaitwa sasa ile democracy yenyewe ya watu, that is kuweza kuexercise yao na pia sauti yao ikaweza kusikia vizuri, na yale ambao that is walitaka, that is yale mambo yote ambao walitaka yote yaliweza kuwafikia.
Yeah.
And we saw a lot of other things and the last time ya kwamba tuliona that is kura zikiweza kusindikishwa ilikuwa wakati wa 202. Hivyo ndio watu nakumbuka waliweza kulinda zile votes kwa sababu ile regime ambayo ilikuwa inaondoka. Since then watu wakuja kuwa na mambo mengi, lakini sasa niliona hiyo kimove That is ikiweza kufanyika pale. And you also remember that is in election ambayo ilikuwa pale Kipipiri, ilikuwa the larger constituency 1995. Remember that the same thing happened because the then, that is the late President Moi alitaka, that is mbunge mmoja aweze kushinda pale. Kumbuka walipelekewa hadi stima. Siku hiyo mambo ya stima, kuletewa stima ilikuwa ni kitu moja kubwa sana. Mambo ya ati grader ya serikali inakuja na kutengenezea barabara ilikuwa ni kitu ya maajabu, si kama saizi imekuwa ni kitu ni common.
Common.
And remember that was, wakati wali reject zile goodies zenye waliletewa, the government of the day ilikuja hata ikabeba zile post na ikarudi, that is kuchukua na ikapeleka sehemu zingine. So it was actually another scenario ambayo imerudi pale and na pia hiyo ni vizuri sana imefanyika hivyo, ndio pia watu wakumbuke ya kwamba hao ndio pia wako na nguvu fulani na hao ndio na determine vile ambavyo election itakuwa ikifanyika. Yeah.
Yes. And hata boat kulikuwa mpaka na boat zililetwa huko, sijui kama bado ziko, but those are historic boats. Tunapaswa kuenda hata sisi kuziona, hadi boats zililetwa and I think it was high time that you can hire people but you cannot buy them.
Yes. Cannot buy them. Yeah.
That is true. And I think Ol Kalou, kama umenipeana hiyo history ya Ol Kalou, I think na ndio unaona jua Tabako ndio bado Dedan Kimathi alitoka. I think huku kuna uma mwingi sana if they do something.
Yeah. Oh, Nyandarua. Yes.
But they have set a good example in the whole country and I like it. Personally, I liked it.
Yeah.
Kwa gazeti la The Daily Nation tunaona imepewa empty talk. Empty talk. Na panasemekana hivi at least dozens of incidents of armed goons disrupting political events, mainly those involving opposition leaders and government critics, have been reported in some cases. Police have appeared to look on as the thugs rebound, leaving the trio of death, injuries, and destruction. Yet, after each attack, the authorities promises swift investigations to arrest the perpetrators and masterminds. Pledges that are rarely fulfilled before the next episode of violence. Yani wakisema leo watafanya kitu fulani, and there are some examples that has been given here that July 19, 2026, that when they say this, ingine inakuta kama ile bado haijafanywa.
Yeah. Yeah.
July 19, 2026, CS Murkomen, this is what I've said, DCI has opened an investigation file to establish who these individuals are, crimes they committed, who they harmed, and why they were there, so that appropriate legal action can be taken. The same July 19, 2026, IG Kanja said, so the security is a shared responsibility. The police cannot do it alone. We must work closely with communities to ensure the country remains safe and secure. July 17, 2026, CS Murkomen says these allegations of some other persons causing havoc in Ol Kalou must be investigated thoroughly, and anyone found culpable must be arrested regardless of what they were doing. The same day, June 17, 2026, IG Kanja said, when any one of us police decides to join gangs and goons, you will be dealt with as an individual, not as a group of people. April 17, 2026, IG Kanja says, the alarming surge of political violence and the thuggery instigated by the leaders across the political divided through use of goons and criminal guns constitutes a direct threat to nation security. Na bado sasa December 8, DCI boss admin akasema, "I didn't know whether goons have a specific label to tell whether they belong to the government or the opposition. We deal with goons as goons." Those are the things umeona imeenda mpaka December. The things that we've been hearing, but we have seen innocent people being abducted. We have seen innocent people being killed, but we have not heard of a goon being killed. In fact, goon wenye tuliona wa kwanza ni Ol Kalou. Wakishughulikiwa wakiwa wanakaa Adam. Walishughulikiwa kama wanakaa Adam.
Actually now the story ya hii mambo ya goonism, it's something ambayo pia naona gazeti la Daily Nation ikiweza kuangazia hapa. And I don't know what type of any other open file they are still saying they will do in watafanya investigation. And yet actually wangekuwa saizi wangekuwa wametuambia kwamba kama zile gari kubwa kubwa zilikuwa zinazunguka huko already zingekuwa zikiwa apprehended. The court yenyewe ilisema ya kwamba any other time police wanaenda pale lazima that is zile gari zitatumia pale zikuwe na number plate. Then hakuna that is the masked police officers ambao wanafaa wakuwe wakienda that is kufanya the security operation. Yet hapa tuliweza kuona that is even the Prados ambazo zilikuwa zinatumika pale zilikuwa hadi na fake. Naona pale kwa ile kanini kama ni kaziro, unaona wanaweka pale ka tape ndio ikae kama ni Q and so forth na hiyo mambo yote. Zingine pia ziko na number plate ambazo zilikuwa ziko pale. Then the other thing is that despite hata ya hiyo, I don't think there is a common mwananchi anaweza fanya procurement ya tear gas, because we also that walitumia ile tear gas, na hiyo tear gas ambayo walitumia it is the latest, because ile ya kitambo ukiangalia ule polisi lazima aeke akanyange na mguu, aicock aiweke hivi ndio sasa aweze kutumia. Hii yao ukiangalia ilikuwa modern because ilikuwa ni something ambayo tu ilikuwa inarushwa tu kutoka kwa zile gari ambazo zilikuwa nazo. So inamaanisha ni kitu ambayo only that is the security personnel can be able to procure. So the investigation also that is should start now by themselves. Now that is also now the other danger ya wakati tunaona that is the executive inafikia zile independency over the institution, because I've never seen the IG, any other IG akienda hadi kutoa some statement on a public rally ambayo ni ya government. Hao wengine wanaenda wanatoa statement kulingana na zile ofisi zao na masuala mengine kama yale. So ukiangalia pale unakuta kuna political infiltration hadi kwa hizi that is a departments. Then the other thing, saa hizi tungekuwa tukiona the National Assembly, kwa sababu hao ndio wako in charge ya the executive, that is governing and supervision. Saa hizi hao wenyewe ndio wangekuwa pia wakipush for these things now ikuwe well that is elaborated, na pia kama kuna masuala kama haya, kwa sababu yamekuwa yakionekana that is wazi na peupe na watu pia, it is also high time pia that is the members of parliament, they should see what to do, they should push for the investigation. Kama kuna wale that is a viongozi ambao wanafaa wa step aside so that now this investigation should continue, that is what now should be done, because ukiangalia now hadi kwa gazeti la Daily Nation umeanza kuangazia hadi mambo that is mambo ya nini, mambo ya goons. Na ukiangalia hapo wanasema the anatomy of a goon, the concealed economy fuel in political violence. Hapa hii story yote wanasema vile ambavyo that is our goons wanakuwa plan phone calls, WhatsApp messages, wana that is kuna zile simple instructions that is wanaweza kupatiwa pale. Na nikiangalia hapa bado, nikiangalia hapa hadi kuna ile bei ambayo wengine wana that is unajipata wanakuwa recruited nayo, because hii ni issue ambayo imekuwa ikiangalia hapa. Nikiangalia hapa wanasema research that is shows that a young man can be recruited for as little as 500 that is a shillings to attend a public that is a rally. More dangerous assignment, disrupting demonstration, intimidation, arrivals, guarding that is a illegal business, invading disputed that is a okay disputed land, or confronting opposition group can fetch up to 2,000 to 5,000 That is a Kenya shillings. So ukiangalia nao hii research ambayo imeweza kufanywa hapa inaonyesha ya kwamba hii ni kitu it is a trend ambayo that is imekuwa that is ikifanyika. So inamaanisha that is this is something that is it is in the open. This is actually something that can actually help even that is our security forces to be able now to identify the kind of operation ambayo imekuwa ikiendelea pale. So na pia that is as Kenya that is edges closer that is to 2027 general election, security experts, researchers and civil society organizations warn that the country's greatest electoral threat may no longer be hate speech alone, but the ease with which is unemployed youth can be transformed into instrument of coercion and violence. So this is also a report ambayo imeweza kutolewa pale. So the issue of gun is something ambayo imekuwa ikijulikana, and this is something that actually the CS wanafaa wa come out that is a clear, so that now they can now be able now to stop this thing, because goons hawakutokea from nowhere. It means it is something that is planned, they are guarded from somewhere, and this is something that actually they should actually do. So this is a story ambayo nimeona pia imeangazia hapa na the findings na pia report imefanywa na National Crime Research, that is a center.
Yes. And let me tell you, unajua especially na hiyo umechambua vizuri, especially stories za goonism. But anyway, apart from hizo, there is something yenye sijui vile inaendelea hapa. But baada ya walimu kukaa, nchi iko na madeni, iko na nini, finally teachers get new pay deal. So as I talk this, nataka tu niseme the spirit is of Ol Kalou. Thousands of teachers across the country will earn higher salaries from this month's payroll after the Teacher Service Commission, that is TSC, implemented the second phase of the 2025-2029 collective bargaining arrangement, CBA, with the monthly pay increase of up to 2055. The received salary structure with which took effect on July 1st, 2026, is expected to benefit teachers across all jobs grades, although the amount of the increase varies depending on grade and salaries. That story is on page 2. Lakini sasa walimu, I think they can now celebrate kwa sababu mwalimu mwenye alikuwa analipwa 31,105 atakuwa akilipwa 32,423. Iko kama maneno mazuri hapa, 39,070 atalipwa 41,000, at least amefikishiwa ka 40. Ule wa 46 atafikishiwa 48, ule wa 56 atafikishiwa 57, ule wa 67 atafikishiwa 68, wa 79 atafikishiwa 80, 193 atafikishiwa 193 atabaki kuwa 93,800, wameongezewa mamia. 106 atafikishiwa 107, 119 atafikishiwa 120. Hawa ni walimu. Kuna walimu wanalipwa hii mado yote?
Yes.
Au ni lecturers ama ni walimu wa kawaida?
Kuna lecturers na pia kuna wale ambao wamesimamia institutions.
Kama principals, ma head teachers, hata wa primo.
Yes. Yes. Not. Pia unajua hizi cluster pia ziko zina depend na the area of the school, especially zile ziko city na wengine pale. Yes.
Wow, okay. Wacha tuone.
It is a good thing because niliona that is pia the CS, that is CS Ruku akisema pia other public officers pia wameweza kuongezea that is a mshahara. And I remember that wale public officers ambao wanalipwa na government, I think they are around 3 million, I think so, kitu kama hiyo, around that figure, but I'm not yet sure. But ukiangalia we're still in the campaign mood, so you can just guess what are they also trying now to do. And actually that is ulikuwa unapata kuna ule mtu unaona that is a gross salary, unakuta for example iko 600, but a basic ambayo unaenda nayo nyumbani ni 300. So it is something actually also should be done, because unakuta kuna a lot of so many things and so many other taxes ambazo ziko pale. So waendelee tu kufanya hivyo, more goodies should come to each and every person and take advantage of this season ambayo ni a political season.
Yes.
On another news, because naona pia muda wetu umesonga, The Attorney General has been given 21 days to advise if impeached leaders can vie.
Yeah.
So the Supreme Court has directed Attorney General Dorcas Oduor to advise on a constitutional dispute over whether impeached state officers can contest in election while challenging also their removal, that is in court. So the Apex Court last Friday directed the AG to offer advisory opinion within 21 days. So the bench referred the issue to the AG as it delayed a potential fair hearing ruling that could shape the forthcoming 2027 election. So this is now what is happening because the case carries immediate political significance for the former Deputy President Rigathi Gachagua, former Meru Governor, that is Kawira Mwangaza, and former Nairobi Governor Mike Sonko, whose removals from office have led to prolonged court battles. So ukiangalia now, this is also something ambayo inangojewa sana, especially now na wale leaders ambao walikuwa impeached. So inamaanisha kwa sababu hii kesi imekuwa ikiwa forwarded pale hadi Supreme Court, ndio sasa wame advise the AG pia aweze kutoa the constitution aspect of what now should be done. Ndio nafikiri after 21 days sasa ni tutajua kama hawa leaders wote ambao walikuwa impeached, if they are suitable now to vie for the next, that is a 2027 general election. And actually pia now ujue now depending with any move ama any decision ambao atafanya italeta another political shape alignment in our politics. Yeah.
And I think tukifika hapo sasa, hapo ndio nashindwa kina Mike Sonko, kina Rigathi Gachagua, Kawira Mwangaza kama wataweza kusimama tena. Na nimeona posta zinatembea Mike Sonko ati anataka kusimama Nakuru.
Yeah, I saw pia niliona hiyo kwa social media.
Ni mzuri, akona right ya kusimama mahali pote anataka. Yeye ni Mkenya.
Yeah.
Lakini aambiwe Nakuru ni jirani ya Ol Kalou. And we share a lot of things in common. We are just neighbors. And we are proud of Ol Kalou.
Yes.
So as they come, we are proud of Ol Kalou.
Yes.
Yes.
Unajua sasa hiyo ni constitution right?
Yes.
Na kuna vile iko, but hayo tu ni maswala. Unajua mtandao saizi unakuwa na mambo mengi sana ambayo yako pale, but ni season ya campaign, tutaweza kuyasikia in due time.
Kabisa. Mtazamaji, unless Kimotho you have something to add.
So yangu tu ni kuambia that is watazamaji, thank you so much for that is kuwa pamoja na sisi, na pia that is kuna najua kuna disappointment ya wale supporters wa Argentina, lakini pia wacha pia wengine wa Spain pia waweze kufurahia, wakuwe na siku njema yenye baraka. Thank you.
Ah, sawa. Ni mambo ya football. Niliwacha kwa hoteli, nikiwachiwa kwa hoteli. I don't watch football. And it doesn't make me less a man.
Yes.
Anyway, I'm still a man.
Yeah. Yes.
There are those that I watch. But nilishtuka. In fact, yesterday my daughter was telling me, "Daddy, I to watch football, I to watch finals." But I also knew it's an influence of other students and other friends of her.
Yeah.
So, ladies and gentlemen, juzi mtoto wangu amekuja nyumbani na akawa amekasirika, na nikamuuliza mbona leo hana furaha. Yeye akaniambia tumekosana na mwalimu kidogo. Mlikosania na mwalimu nini? Leo mwalimu alinichuna. Kaambia, ulichuna, lazima ulifanya kitu kibaya. Nini nini? Akaambia, daddy, hata unaanza kuniingilia. Alinichuna kwa ajili ya kuchora hii ng'ombe. Kanionyesha ng'ombe aliyechora. Nikamuuliza aje, kwa nini amekuchora na hii ni ng'ombe mzuri sana, inakaa ng'ombe imelala vizuri hapa. Akatuambia, enyewe teacher, nitakwambia ukweli daddy. Teacher yeye alisema atuchore ng'ombe kama imesimama. Sasa mimi ni wa huku nakaa kwa desk ya mwisho. Sasa mimi nilichora usiku. Asubuhi nikapeleka homework. Kabla teacher aone zao wengine wote afike kwenye niko. Daddy, the whole night. Usiku mzima. Na hata asubuhi teacher hajafika kwa loka yangu. Hiyo ng'ombe kwani haichoki? So yangu ilichoka ikalala. So later ndio nikadiscover ile ng'ombe aliona anaweza kuchora, alipata mahali hakuchora kutoka kwa kichwa chake.
Alikopi mahali na the only cow aliona ni yenye imelala. So hiyo ilikuwa ni creativity. So mtazamaji, nitawacha kwa msemo, mchagua jembe sio mkulima. Mchagua jembe sio mkulima. Yule mtu ambaye unaona anaingia pale anachagua jembe, anataka kuangalia sijui gani, yule sio mkulima. Ni msemo unaotuonyesha kwamba mtu ambaye anataka kufanya kitu yeye ukifanya. Hashindi akisema sijui anajaribu hivi, sijui anafanya.
Yeah.
Mtu ukifanya. Na tusiwe wachagua jembe, wacheni tufanye ili tukue wakulima. Kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Tuseme asante sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah. Na iwapo tumekutendea ndivyo sivyo, tunaomba tu uturekebishe kwa njia ya heshima. Lakini iwapo tumekufurahisha, ende ukawaambie wengine kutuhusu. Kutoka na usione ya kwamba tunajituma sana, ukadhani ya kwamba tunajitesa. Kwetu hamna kitu cha kurithi ila tu jina la ukoo. Kutoka hapa studio, mimi na mwenzangu Kimotho, tunawatakia wiki ama utazamaji bora wa vipindi vilivyosalia, vile vile wiki isiyokuwa na bughudha. Wasalan wa marhaba.